Watu wangu, mko poa, mko fresh? Naitwa Bella Soft. Nakwambia content after content, na leo niko na story moto. Leo niko na udaku. Leo niko hii, sijui kama nimeshawahi sema anywhere kwa online, but today I have an udaku, si an udaku, udaku. Mimi nimepitia kwa hizi street za mapenzi na leo nataka kuwapatia story moja kali sana ilikuwa imefanyika pale 2013, was it 2013 ama 2014, about me, na ni story ya mapenzi, okay? Ni story ya mapenzi, lakini kama wewe ni mgeni hapa, make sure you subscribe to this YouTube channel. Watu wengi hawajuangi hii story, but there are some people nitakuwa nawataja hapa kwa hii video wanajua hii story, but so many people don't know about this. So it was in 2014, okay? I used to live with my sister. Nilikuwa naishi na sister yangu na kijana mwingine tuligrowia na yeye children's home moja na a cousin of mine. So my cousin was a lady and of course yeye na sister yangu, alafu mimi na huyo kijana tulikuwa tunaishi two bedroom pale Dagoretti, okay? Tulikuwa tunaishi two bedroom pale Dagoretti, nyumba ya mabati, but hiyo nyumba ilikuwa mzuri sana, okay? Watu wa Dagoretti, watu wa Ndonyo, habari zenu? Nilikuwa naishi pale 2014, okay? It was a two bedroom house. So let me give you a story. Sijui nikae, sijui niwapatilie. Hebu nione kama nitaweka simu hapa niwapatie hii story. Hii story ni mzuri. Nimekumbuka hii story nikasema wacha niwapatie. Wacha niweke hapo, wacha niweke hapo. Na msinijudge guys, okay? So niko dark hapo. By the way, simu ni hiyo ring light ya kiangai. Anyway, wacha nishikilie simu. Jaribu kutafuta mahali. Wacha tu nikae chini. So kama wewe ni mgeni hapa, subscribe to this YouTube channel, okay? This is a story. So hiyo 2014 nilikuwa natamani sana kuoa. Nilikuwa natamani sana kuoa. I really needed a wife, okay? So mimi nikaanza kuona ai, kudate wasichana wa town si poa. Nikasema sasa nikiwa nimekaa na hao wasee hapo kwa nyumba nikawaambia si mnitafutie inaitangwaje, si mnitafutie bibi huko ushago. Nikaanza kusema ama nitafute bibi huko ushago, huko Kwale County, huko kwetu, okay? So we contacted, after some few days we contacted one of my uncles, nikamwambia nitafutie bibi, eh? Nataka msichana mzuri, nataka msichana wa kuoa, okay? Hey, hao wazee wa ushago hawachelewangi, huwa wachelewi. Ukishawaambia unataka bibi, sijui wanakuwa wameweka hao wasichana wapi, okay? So I told my uncle that nahitaji bibi, a certain uncle of mine. Nikamwambia nataka bibi, nitafutie bibi. So huyu uncle yangu akanitafutia msichana. So akanipatia namba, nikaanza kuongea na huyo msichana. Hata wiki haikuisha, nikaanza kuongea na huyo msichana, tunaongea, tuna vibe nini. Sasa guys, mjue hii ni udaku nawapatia, but ni a true story, a very true story. So I remember it was the month of May. Ilikuwa May 2020, 2014 May, mwezi wa yeah, 2014 May, okay? So nikaambia huyo uncle yangu anita, so si ameshapata msichana, amenipatia namba. So tukaanza kuongea na msichana. So huyu msichana kila saa alikuwa ananiambia nisimpigie usiku kuanzia saa 3 usiku kwa sababu anaishi kwa brother yake. She used to say anaishingi kwa brother yake, kwa hivyo ikifika saa 3 usiku nisimcall kwa sababu ni nyumba tu single, alafu sasa haizi ongea stori za mapenzi kama brother yake yuko hapo, lakini mchana naweza mpigia. So mimi I think I was desperate. I was desperate for love. I wanted to love somebody, okay? So this girl aka sasa ikakuwa tunaongea hiyo Kiswahili ya Coast. Ushaikatia msichana wa Mombasa jameni. Ah, hey. Akamwambia habari yako mpenzi, uko salama? So nikaanza kuambia huyo msichana akuje Nairobi.
Msichana akakataa, akaniambia kama nataka kuja Nairobi lazima niende kwanza nikaone wazazi, na mimi nilikuwa naogopa kwenda kuona wazazi waanze sasa mambo ya dowry, na hiyo wakati sikuwa ready. So my uncle told me, huyu uncle yangu mwenye alinitafutia huyo msichana akaniambia, hapana, we fanya hivi, we tafuta tu pesa kidogo kama 30K ukuje, mimi nitakupeleka kwa wazazi. So nakumbuka ilikuwa inaelekea towards end month, so nikaamua nichukue advance, nika apply advance mahali nilikuwa nafanya kazi ya 21,000, nika apply advance, alafu nilikuwa na mshahara ikikuja itafika kama 31K. Alafu nikaambia huyo boy mwenye tulikuwa tunaishi na yeye, utanisaidia kulipa rent. Hawakuwa na shida mimi kupata bibi, they didn't have a problem. In fact wote wenye walikuwa kwa hiyo nyumba walikuwa wanataka nipate msichana mzuri, kwa hata wao walikuwa na feel Bena anahitaji kukuwa na mtu, okay? So mimi pesa ikakuja, nikatoka Nairobi niende huko nyumbani, huko Kwale. So huyu msichana akaniambia hapana, kama uko na tusimite hapo Likoni juu huyu msichana alikuwa anakaa pale Likoni, hapo Likoni ferry. Akaniambia tusimite hapa, hauna mtu ako hapa karibu ama twende kwenu. So I had a cousin alikuwa anaishi Msambweni. Huyu cousin yangu akaniambia, tukaongea na huyo cousin yangu akaniambia juu Msambweni na Likoni ni karibu, akaniambia ni sawa, wewe unaweza kuja. So mimi nikakuwa na pesa, nikaset safari kwenda Mombasa kuenda kuchukua bibi. I was ready, niko financially stable ya kwenda kuchukua msichana kukuja na yeye Nairobi. We, hey, hapa ndio utamu ya hii maneno inaanza. So tukaenda, nikafika kwa cousin yangu, tukaita msichana, eh? Msichana akakuja hapo Msambweni, nikamtumia transport, akakuja. Msichana akakuja. Akaniambia before hata unifanyie nini ama hata tufanye nini, lazima tuende kwa wazazi. Na sasa sisi tuko na pesa. Nikapigia anko yangu, yeye na bibi yake wakaamua aje, wao walikuwa huko ushago, so wakaamua tupatane kwa msichana. So tukatuma cousin yangu mmoja aende akawachukue, na mimi na huyu cousin yangu mwingine na huyu msichana tukatoka. Hata msichana tu alifika kwa hiyo nyumba ya huyo cousin yangu saa 2 na saa 2 asubuhi, na saa 4 tulikuwa tushatoka tunaenda juu nataka nirudi Nairobi niende job. Okay, nimeomba tu ruhusa ya like one week, okay? Mapenzi imenionyesha guys, mapenzi imenionyesha, eh? So tukaenda kwa bom, tukaenda tukapatana na huyo anko yangu na bibi yake kwa shopping center huko mahali kunaitwa Mamba, kunaitwa Mamba huko Kwale, kama kuna mtu anajua Mamba. Tukaenda tukafanya shopping ya karibu 15,000. Okay? Na hawa watu wote nimewalipia transport na niko na wao. My cousins were very ready to help me get that girl, okay? Tukaenda tukakaa na wakaitana, wakaita mabrother za msichana wakakuja, na hao cousins zangu na uncle yangu tukakuja tukakaa kwa mkutano. Na sasa msichana akasema yeye, mimi niko ready kupenda Bena, na mimi nikamwambia hali yangu, tukaongea hapo. Msichana hakuwa na shida yoyote kabisa. We, so wakaniambia aje, huyu msichana ametolewa mahari na alikuwa ameolewa. Sasa unasikia vile aliniambia alikuwa ameolewa na ametolewa mahari, kwa hivyo lazima turudishe ile mahari. Nikamwambia we, hiyo ni ngumu kwangu. Akaambia hata si pesa mingi, ni 20,000 tu, ametolewa tu 20,000. Kwa hivyo wewe hata ukipata hata wakaniambia hata wewe ukipata hata 10,000 wewe tuleta. Hmm? So si nilikuwa na 31K, tumetumia tumia hiyo pesa imebaki kama 10,000. So na pia kuna kwenda home nini, so nikawaambia fanyeni hivi, wacheni niende home, niende nifikirie what to do. So tukaongea ongea na auntie yangu, na huyo uncle yangu akaniambia niende kwa auntie yangu mwingine nione kama anaweza ni support. Alafu hapo home kulikuanga na ng'ombe ya baba yangu, ng'ombe zilikuwa pale kidogo, tulikuwa kama mbili ama tatu. So nikasema mimi naenda kuuza ng'ombe moja niongee na auntie yangu nipate pesa, kwa sababu kuna ukikuja tena pale lazima utakuja na shopping. Na sasa mimi nilikuwa ready. All this time guys, hii hamtataka kumiss. All this time tunafanya hiyo, tunafikiria mimi na hao watu wa familia tunafikiria how to win this girl. So nikaambia huyo mama juu ni mama ya huyo msichana na hao mabrother zake, juu tushakuja mpaka hapa, tupatieni msichana hata akajue juu hata hajafika nyumbani. Na mimi huyu msichana hata kaa pale nyumbani, nitarudi na yeye Nairobi. Eh? Haya.
Sisi ndio hao. Tukaenda na msichana nyumbani, akaenda, si hakukuwa mbali kutoka mama na kwetu, si mbali, ni kama na pikipiki ni kama 30 minutes, si mbali. Tukaenda pale home. Sasa hey, shock on me, usiku msichana sasa akanidisclose, akaambia, "Bena, siko ubaya, mimi sikuwa naishi kwa brother yangu, nimetoroka kwa ndoa yangu na ni kwa sababu sipendi huyo jamaa na sijakuwa nikimpenda, na huyu jamaa anatumia madawa, anatumia uchawi na uganga na vitu kama hizo kunishikilia pale kwa ile boma. Mimi simpendi. I'm sorry, nilikudanganya, lakini unaona ukirudisha tu hiyo mahari wenye wamekuitisha, eh? Juu sasa venye tulifika home, mimi sikuwa nimeenda mahali, nikamwambia, "Ah, ni sawa." Nilishtuka kwanza, nikashtuka sana. Sasa hiyo ni usiku, sina mtu mwenye naweza ambia, kuna giza, siwezi amsha kazi zangu. So mimi nikasema, ah, nikamwambia ni sawa, hiyo mambo tutadili nayo kesho. Akaniambia, "Lakini usiambie mtu yoyote." Nikamuuliza, "Na huyo anko yangu mwenye alikuchukua anajua?" Akanidanganya, akaniambia hajui hiyo maneno yote. So mimi nikashangaa. So tukalala. Asubuhi huyo msichana akaamka asubuhi akaniambia huyo bwana yake anakwanga na kitu ameweka kwa mkono. Kuna kitu kamewekwa hapa kwa mkono kanaitangwa irisi. Irisi ni ya kuvuta, yaani unaweza sense kitu mbaya ikitaka kufanyika. So hiyo irisi yake anaitumianga kila saa. Huyu msichana akitoroka kwa hiyo ndoa akirudi kwao, anaiongeleshanga msichana anarudi. Sasa huyu msichana alikuwa ananiambia tuombe. Sasa asubuhi tumeamka tumeomba. Tunaomba. Sasa mimi nishafall, msichana ni mrembo, msichana ni mali safi. Sasa mimi nimeshaomba tu. Sasa akiniambia kitu nasikia. Na yeye sijui alikuwa amenishikia kamotea ama ni nini. Tukatoka hapo tukaenda kwa anti yangu, anti yangu akaitikia kutupatia 10K. Hiyo yote siwaambii hiyo story, nimenyamaza tu. Mimi najua mimi roho yangu inadunda. Sasa msichana akaniambia, "Sasa juu ushapata pesa, tunafaa turudi kesho yake." Sasa tulikuwa tunafaa tuende kesho. So nakusanya hawa watu tena turudi huko kwa msichana. Nimeuza ng'ombe. Haya. Kwanza nimekosana na watu wengine kwa sababu mimi naona ni kama wa familia hawataki kunisupport nioe, na mimi nimeshauza ng'ombe. Sasa niko na pesa, niko na karibu 40K pesa niko nazo za kurudi kwa msichana tutoe mahari na unajua ilikuwa very expensive juu tulikuwa tuende turudishe hiyo mahari. Mimi nilikuwa ready kurudisha yote, alafu nichukue msichana, na walikuwa wameniambia nikirudisha hiyo mahari sitatoa mahari nyingine. So hii ilikuwa done deal, okay? So kufika jioni, huyo msichana akaniambia, "Hapana, tusiende kesho juu mimi na yeye huyo msichana anafaa aende, alafu akishaenda atu prepare sisi tukikuja." Sasa akaniambia tusiende kesho, tuende kesho kutwa. Akasema yeye ndio ataenda kesho yake asubuhi, atapigia, nikamwambia apelekwe na kazini yangu, akakataa. Akaniambia mimi ni kitu nitafanya, nitaita brother yangu anipeleke, alafu akishanipeleka sasa si msisumbue juu tena hizo pikipiki na brother yangu ananikujia bure. Nikamwambia hapana, nikampatia 2,000, nikamwambia sasa hii 2,000 ni ya kununua chakula nini nini. Brother yake akakuja. We brother yake si akaenda na yeye na sisi tukaachwa. Sasa mimi venye msichana alienda, nampigia simu after like 2 hours ako mteja. 2 hours ako mteja. Hatupati msichana, hatujui ako wapi. Nikapigia brother yake. Brother yake akaniambia, "Kai, hajakwambia?" Nikamuuliza, "Kuniambia nini?" "Hajakwambia huyo msichana nilifika na yeye ameshapanda gari na ameenda Likoni kwa bwana yake. Amesema yeye hataki hiyo ndoa, anapenda bwana yake sana." Nikamwambia, "Ati nini?" Akaniambia hivyo. Sasa mimi kwa kichwa yangu nikakumbuka, ile irithi imemfuata tena. Ile kitu ya kumvuta ile ya bwana yake. Ile ya bwana yake imemvuta tena, okay? So mimi nikaambia kazi zangu, sasa ikabidi ni open up kwa anko yangu, kwa kazi zangu nika open up. We, wakaniambia, "Hapana Beno, usijali. Kama ni hiyo tu, hiyo tu, hiyo tu, ya hiyo tutawezana nayo, usijali. Tushatoa pesa yetu huko na tena tunaenda kesho." Asubuhi furu na gari, anko yangu wamekuja pale, tumeenda. Kufika pale kwa ule msichana, hey, tukapatana mama, wale ndugu zake wako na huzuni, wanasema Huyo mama anaanza kusema, "Huyu mtoto wangu ameniaibisha, sijui nini, mbona amerudi kwa huyo mtu?" Nikaambia huyo mama, mbona hamkutuambia huyu msichana ako kwa ndoa? Akasema, wajua yeye alituambia yeye atakwambia. Nikamwambia, na mbona hamkutuambia? Sasa ango yangu akakasirika, akaanza kuambia nini nini, lakini kumbe naye ango yangu anajua huyu msichana alikuwa ameolewa, huyu msichana alikuwa ameshamwambia, lakini ango yangu na yeye anataka kusaidia huyo msichana atoke na anataka kunisaidia mimi. Ni by the way, siwezi laumu ango yangu cause alikuwa anataka kusaidia huyo msichana na anataka pia kunisaidia mimi nipate bibi. Unaona guys, tukasema msichana akaniambia kwa simu, akaniambia, "Bena, si nilikwambia huyu mtu anakuanga na irisi, tafadhali tafuta njia ukuje unitoe hapa." Hey guys, mama akasema, mimi huyo msichana kama mtampata, niko tayari kumrudishia pesa zenu zenye mlitoa. Hizo pesa hatujazitumia, tulikuwa tunataka ukishachukua huyo msichana venye mmekuja tufanye nini, tuite ule jamaa mwingine tukuje tumpatie pesa yake. So pesa yenu iko hapa. Sasa ilikuwa na brother ya huyo msichana mkubwa. Okay, tukatoka mbio, eh? Tukaenda mpaka feri. Sasa ango yangu akarudi, mimi nikaenda na kazi zangu mpaka feri Likoni, tukaenda kutafuta msichana. Msichana tukapata, msichana akasema mimi nisiende pale kwa sababu ule jamaa, yani ilikuwa ni kama mimi sijui ni kurogwa ama ilikuwa ni nini, eh? Tukaenda pale kutafuta msichana, tukapata msichana. Msichana ameshaamua kupanda pikipiki. Nilikuwa nimehaya pikipiki ngapi? Nne. Nakwambia hiyo pesa yangu iliharibikia hapo, eh? Mwishowe sikukuja na huyo msichana Nairobi. I was so stressed. Yani walikuwa wameenda kumuiba, ni kama movie. Walikuwa wameenda pale na pikipiki nne, wamepanga na marafiki zao au makazi zangu, wamepanga venye watachukua ule msichana wamweke kwa pikipiki. Wakishamweka kwa pikipiki wamtoroshe, tupatane pale feri, pale Likoni feri, tupande gari na tukuje. Nisha book mpaka ticket. So venye wameenda, kumbe ule msichana ako na hoteli, amefunguliwa hoteli na bwana yake. So ule msichana venye ameenda amefika pale, sasa wakaingia pale wakajifanya wanakunywa chai. Msichana akawapatia chai ya bure, akajifanya watalipa. Si hoteli ni yake. Akawaambia, fanyeni hivi, nyumba yangu ndio ile pale, wacheni nikachukua ID. Nikishachukua ile ID yangu, eh? Nikishachukua ile ID yangu mimi nakuja mbio. Alafu sasa uzuri hawakuwa wamezaa na huyo jamaa, so hawakuwa na mtoi, na huyo jamaa alikuwa na bibi mwingine, alikuwa na mabibi wawili, lakini aka ndio kalikuwa kasungwa, kasichana karembo sana, hata sikumbukangi kalikuwa kanaitwa aje. Guys, mapenzi yamenitesa guys. Hapo ndio nililose bibi juu ule jamaa, ule bwana yake alikuja akakaa kwa ile hoteli, ikakuwa huyu msichana hawezi toka, na mimi nimesha book gari and I had to come back to Nairobi. Singechelewa juu nilikuwa nirudi job, and that is how I lost my coast girlfriend. So mapenzi haijanianzia hapa kunitenda online, na ndio maana ile kitu yenye niliwafanyia ile video ya yule ustadhi venye aliniambia inaweza kuwa ni ukweli, inaweza kuwa ni ukweli, but uzuri ya yule msichana hatukuwa tumefanya kitu na yeye, tulikuwa tu yani hiyo wakati tulikuwa tukuja Nairobi twende clinic tuangaliwe, mambo ya prep, mambo ya pep, so there is nothing tulikaa tu, there is nothing we did with her. So ilikuwa tu tukuje Nairobi tena tuende hosi apewe prep. She was ready even to take prep, she was ready for everything, but that is just how I lost a girl from Coast. Kwa hivyo nimepitia stori za mapenzi.